Safi kabisa. Karibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Oscar.
Karibu sana Tanga, karibu sana nyumbani. Asante. DJ, sauti ndogo ndogo ili mheshimiwa aweze kupata maelezo.
Nasikika sana.
Shughuli zenu. Na watu wanakunywa. Aha. Sawa sawa. Data mnazipataje? Data hizi mnazipataje? Naona tuna sheria yetu hii ya mwaka 2004 na regulations za kwake za 2007. Nadhani kuna maelekezo yalishawahi kutolewa na serikali ya kuzi translate kwenda kwenye lugha ya Kiswahili.
Wa wazalishaji wa maziwa
Tampa, mjambo. Hebu niambieni shughuli zenu hapa.
Sisi ni chama cha wasindikaji wa maziwa Tanzania. Jukumu letu kubwa hasa ni kuwasimamia wasindikaji wa maziwa Tanzania, kuhakikisha wanazalisha maziwa bora kwa ajili ya afya ya walaji, na pili kuhakikisha wasindikaji wetu wanajua kanuni bora za uzalishaji na kanuni bora ambao ni processors na wadau wengine wa biashara kama vifungashio, mashine na nini, kujua watapata wapi na bora zaidi. Kikubwa na kingine zaidi ni kutetea wasindikaji wetu kisera katika majukumu zima katika level ya kiserikali. Ndio.
Okay, na hizi ni products za wadau mbalimbali.
Hizi ni product
Yes, nadhani jambo jema. Yeah. Registrar. Jana nadhani tulizungumza mimi na wewe mambo mengi kuhusu habari hii, na kwa bahati nzuri pia nilipata wasaa wa kuongea na wenzetu wa Heifer International ambao wana support baadhi ya miradi hii ya usindikaji. Kama nadhani ni vyema tufike mahali, kwa sababu maziwa tunayotumia ni 3% ambayo yanaenda kwenye Mfumo rasmi.
Yanaenda kwenye mfumo rasmi.
97% yanaenda yako mahali kwingine, yana implication.
Yako mahali kwingine.
Mimi kama katibu mkuu TAMISEMI hapo ninachoangalia ni mapato. Collection ile tunaipataje? Right.
Yeah, so tunachokifanya kama benki, mojawapo ya mikakati ya benki ni kupanga kazi na wadau ili kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma zetu. Kwa hiyo tunachofanya, tunatoa huduma kwanza ni solution kwa maana ya wafugaji wanapokuwa wanalipa kwa cash. Kwa hiyo inawajenga kwanza ile nidhamu ya matumizi ya fedha, natengeneza historia ambayo baadaye tutaitumia kwenye kutoa mikopo. Lakini la pili, tuna approach.
Karibu
Karibu kwenye banda ya UTT.
UTT?
Karibu sana.
Mna tawi hapa?
Kwa Tanga tunatumia CRDB, ila baadhi ya mikoa hivi sasa tumeshaanzisha ofisi.
Baadhi ya mikoa ukanda.
Hapana, hii ni kanda kaskazini tunayo, kanda ya tunasema Dodoma hivi sasa imekuwa makao makuu ya nchi, tuna ofisi pale vile vile.
Ni kanda.
Kanda ya Ziwa Mwanza tuna ofisi. Kama hizo, na tunaendelea kufungua, Mungu akijali, Zanzibar tutafungua muda sio mrefu, na maana kwa ndugu zetu wa visiwani Zanzibar watapata hiyo huduma ya uwekezaji.
Wafugaji wangu wata access vipi UTT?
Sasa kupitia UTT, ndugu zetu wafugaji kwa kile ambacho wanachokipata baada ya tunashukuru.
Hii elimu. Kuna fedha zinakaa nyumbani zinafukiwa chini ili zisubiri msimu wa kwenda kununua mifugo.
Kweli kabisa. Kweli.
Sasa zisifukiwe chini, zikae huku ili jamaa naye aweze kupata, sio?
Na sisi sahihi. Na sisi tuna nguvu kubwa sana, mheshimiwa mgeni rasmi, kupita kila sehemu. Tunahitaji mwaliko kutoka kwao ama hawa wafugaji. Tunakuja kwa gharama zote. Hutakuwa na gharama ambayo atakuwa charge huyu.
Kule kwenye DDF sasa, kule DDF sasa, kama ile study yangu yetu mtaifanya vizuri na ikakuonyesha cha kufanya, Nadhani hiyo inaweza kuwa ni entry point pia nzuri sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo.
Tunapata katika ile mnyororo mzima wa thamani kuanzia shambani mpaka chakula kinapoweza kumfikia yule mlaji mezani, na tunaenda kwenye mazao yote, mifugo yote, mazao.